Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wabunge wa charuka wizi fedha za umma, wampongeza Rais Samia demokrasia uchumi, utawala bora, waipa serikali mabilioni Benki ya Dunia IMF. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa TAMISEMI malizeni sera ugatuzi madaraka, habari katika ukurasa wa 3. TRA yataja mambo manne ongezeko makusanyo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Tulia, serikali itatafakari kuzuia mabasi usiku, habari katika ukurasa wa 8. Umi hakuna ongezeko wagonjwa wa Marburg, habari katika ukurasa wa 4. TAMISEMI apata kibali kuajiri 4793, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika TMA yatabiri ongezeko la mvua Mei Juni, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika bei za petroli diesel za pungua, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi yenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya CAG, madudu fedha za uviko 19, yabainika magari vifaa tiba vya mabilioni havikuonekana, CAG ashauri vitafutwe. Bungeni nako wabunge wapigilia msumari, wataka wabadhirifu wabanwe, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika majaji wastaafu washauri mahakama ichunguze vifo tata polisi gerezani, Kabudi ataka waathirika ubakaji wafidiwe, habari katika ukurasa wa 3. Bei za petroli diesel za shuka, habari katika ukurasa wa 6. Kesi ya Trump inavyotikisa Marekani, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi pia limeandika Umi Tanzania salama, Marburg imedhibitiwa, habari katika ukurasa wa 5. TRA ya kusanya trilioni 5.9 Januari hadi Machi, habari katika ukurasa wa 5. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Maelekezo ya Samia yaongeza mapato TRA, yakusanya shilingi trilioni 5.9 miezi mitatu. Mwitikio ulipaji kodi kwa hiari waongezeka, yasisitiza matumizi ya EFD, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika ugonjwa wa Marburg wazidi kudhibitiwa, habari katika ukurasa wa 4. Wadau wafunguka sakata la Tanga Cement Twiga, habari katika ukurasa wa 4. Halima Mdee awachongea madede, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mbunge wataka wazazi kulinda maadili, habari katika ukurasa wa 2. Wazanzibari wakumbushwa kumwenzi hayati Karume, habari katika ukurasa wa 4. Viongozi wa Kenya wapongezwa kwa kukubali mazungumzo, habari katika ukurasa wa 19. Ardhi Zanzibar usajiliwa katika mfumo wa habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Hata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Litazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni majaji wastaafu wataka kupunguzwa mamlaka wakuu wa mikoa wa wilaya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Baba adaiwa kumchoma moto mtoto kwa madai ya kuiba 5,000, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika bunge la mpongeza rais kwa kuimarisha demokrasia, diplomasia, habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika spika ashauri magari kuruhusiwa usiku, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Aya 20 za kosa makazi Musoma, habari katika ukurasa wa 4. Simba Chawene asisitiza dhamira utumishi bora, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika watu 500 wawekwa karantini ugonjwa wa Marburg, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Mayele nina deni la kutetema Simba, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo cha Samia kutikisa mashirika. Ni baada ya ripoti ya CAG kuibua madudu upole Huruma zake wasimchukulie poa, wizara na taasisi nako bado kwa moto. Habari katika ukurasa wa pili. Polisi walioiba fedha za mazishi kizungumkuti, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mhariri Raia Mwema apata pigo, habari katika ukurasa wa 4. Mawakili feki umbuliwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano leo ni wabunge wakoshwa ukuaji wa demokrasia diplomasia, pia wasifu kuimarika kwa utawala bora, huku fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo zikipelekwa kila kona nchini, wasisitiza kuendelea kumuunga mkono kuhakikisha taifa linaendelea kuwa moja na lenye maendeleo na ushirikiano. Habari katika ukurasa wa pili. Kishindo cha makusanyo TRA ya kusanya shilingi trilioni 5.9 katika kipindi cha robo mwaka. Habari katika ukurasa wa 7. Majaliwa watoa maelekezo TAMISEMI makatibu tawala. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Muswada sheria ya usalama barabarani waboreshwa, mapendekezo ya jaji mstaafu Mihayo, sheria ya uchunguzi vifo. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika makamu wa pili wa rais Zanzibar ataka wanafunzi wafundishwe historia ya hayati Karume. Habari katika ukurasa wa 3. STAMICO wakutanisha uchimbaji wadogo 700. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Uhuru linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa ya michezo na burudani yenye habari iliyopewa kipaumbele draw ya robo, Nabi tupeni huyu azitoa USM Rivers azifanya udukuzi, Musonda moto utawaka hapo mbele. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Leo ndiyo draw ya mechi za robo fainali kafu msimu huu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Robetinho, tuna siku 9 za kibabe, anza matizi na mikakati mizito. Ijayo ni ASFC Ijumaa April 7 ni Simba Sports Club vs Ihefu. Mchezo utapigwa saa 10 kamili uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Gazeti hili limeandika sikia ishu ya Wawa na Mayele, Ockra aibuka au majezi Yanga, Man United wapeana makavu. Habari katika ukurasa wa 18. Mnamuelewa Modewji, Azam FC yapita njia ya Mtibwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Copa del Rey nusu leo ni Barcelona vs Real Madrid, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tazame sasa gazeti Championi Jumatano ya leo lenyewe limeandika robo fainali kafu, waleteni tumalizane. Wapinzani wa Yanga ni Rivers United, Pyramids na USM Alger, wakati wapinzani wa Simba ni Wydad Casablanca, Mamelodi, Esperance Tunis. Yanga, huu ni wakati wetu kuwaonyesha. Robetinho ataja watakaoipeleka fainali kafu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika kisa Onyango, Simba yarudi kwa beki Mkongo baada ya Kizumbi, wengine wawili fresh Yanga. Bangala amtaja mchawi wa Yanga kafu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC tunaitaka Simba nusu fainali FA. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutuchagua. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mbalimbali kiganjani mwako.